Mtegemee Mungu katika yako yote. Fawidh umuraka kullaha ila Allah, yatupie na yaegemeze mambo yako yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia si kwamba anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi tunatakiwa tulishike mambo yetu yote, tumtegemee Allah. Jambo ambalo gumu kwa waja kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu, dhiki zetu, mambo yetu yote tukamuomba Allah atengeneze, atunyanyue, atufungue, atuboreshe, atuepushe na yote. Ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Ndivyo inavyotakiwa hivyo. Mambo yako yote yatupie kwa Allah, kwa sababu yeye ndio anatazama na kuona yale yote yanayojiri kwa waja zake. Fatawakkal ala Allah. Basi kama ni hivyo, mtegemee Mungu kwenye yako yote. Mitihani utakutana nayo, magumu utakutana nayo, misukosuko utakutana nayo. Nini solution? Ufumbuzi na uamuzi, fatawakkal ala Allah. Wala usiibakishe amri hii kabaki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kazi, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye katika kila idara, wewe yako yote yaelekeze huko. Kwa hiyo kama kuomba, muombe huyo huyo, wala usihamishe akili yako ukaipeleka kwingine. Fatawakkal ala Allah, Allah atatengeneza ya kwako. Mtegemee Allah. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u. Ndio hivyo, yale mazuri mazuri yote upenya yakaenda yakapanda kwa Allah. Na katika mazuri mojawapo mpaka maombi ya kumwomba yeye, hayo ni katika mazuri. Sasa ukiyaomba yanapenya yanafika kwa Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, iwe la ilaha illa Allah, ukitamka inapenya inaenda kwa Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, inapenya inaondoka kwa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kull, inapenya inaondoka. We unawacheza shere na kuwatazama kwa jicho baya na kuwasikiliza vibaya pale unapowaona wazee wamekaa msikitini baada ya swala ya subhi, ukawasikia wanasema nyiradi za Allahumma ajirna minan nari salimin. Bid'a he, kumwambia Mungu ya Rabbi tuvukishe katika moto hali tukiwa salama. Bid'a, Mungu anachukia. Kweli unaamini hivyo? Mungu atachukia kwa kumwambia maneno hayo, Allahumma ajirna minan nari salimin, ewe Mwenyezi Mungu tuvukishe katika moto hali tukiwa salama na amani. Basi wewe waone hivyo, lakini ilaihi yasadul kalimu tayyib, yanapanda yanaondoka zake. Wal amalu salihu yarfa'u, na kila tendo jema Mwenyezi Mungu analinyanyua mwenyewe. Zuri laondoka automatically, na ibada njema Allah anainyanyua anaipeleka kwake. Ona unahangaika, Allah kashakwambia fatawakkal ala Allah, mambo yako yote, dhiki zako zote, tabu zako zote uzikimbize na uzitupie kwa nani? Ziegemezee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Innaka ala alhaqi almubin, ondoa shaka, kwa sababu wewe upo juu ya dini ya kweli, Upo kwenye haki iliyo ya wazi, kwa nini unahangaika tena? Wasiwasi huu umetufanya tuwe tuna kufuru kufuru. Matokeo yake wake zetu wanaenda kwa Mwamposa, wameacha kumtegemea Mungu, wanaenda kwa Mwamposa, sio kwa mwana gani, sio kwa mwana gani, wanayemuomba nani na kwa mifumo gani? Ile aya inasemaje katika Rad? Alladhina yad'una min duni la yastajibuna, ndio hivyo nini? La yastajibuna lahum illa kabasiti kaffaihi ila almai liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama duau lkafirina illa fi dalal. Wale wote wanaomba au wanaoenda kuombewa kwa asiyekuwa Allah hawapokelewi maombi yao hata kiduchu. Kama wanahisi wamepata, wajue sheitani anawachezea tena, ujue ndo hawatakiwi hao ili wapate kupotea. Lakini Allah anasema la yastajibuna lahum bishaiin, hawapokelewi maombi yao hata kiduchu. Akasemaje? Illa kabasiti kaffaihi ila alma. Labda tuseme Allah anasema ni sawa na mtu aliyenyosha mkono wake kutosa katika maji namna hii. Lengo lake nini? Liyabelugha fahu, ili maji yapate kupanda yafike kinywani. Yani anataka kunywa kati ya mkono kwenye mto, alafu anakinga maji yapande yanywe huku. Liyabelugha fahu, ili ya maji yale yapande yafike kinywani. Wama huwa bibalighi, hali ya kuwa maji yale hayana uwezo ya kupandisha mlima yakaingia kinywani. Wama duau lkafirina illa fi dhalal. Allah kashamaliza, unahangaika nini? Achana na wewe kwenda kuomba kwenye mibuyu na mizimu na kwa Mwamposa, bali tunageuza, acha dua zile na wao wenyewe, wama duau lkafirina illa fi dhalal. Na wala hayakuwa maombi ya makafiri isipokuwa ni maombi yenye kwenda bure. Maombi yao yanakwenda bure, hawana wapatacho. Wama duau lkafirina, bado mkeo anajitanda.